Naam, shukrani sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi. Wabunge wanatoa wito wa kukamatwa kwa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kufuatia matamshi yake ya hivi majuzi wanayosema huenda yakaibua taharuki huku taifa hili likijiandaa kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Wakijadilia hoja ya kiongozi wa walio wachache katika bunge la kitaifa Junet Mohamed kuhusu madai ya vitisho hivyo kwa usalama, wabunge hao walisema iwapo hatachukuliwa hatua, matamshi ya Gachagua aliyoyatoa wakati wa mahojiano na vyombo vya habari yanaweza kuzusha taharuki za kikabila humu nchini na ghasia katika sehemu mbalimbali za nchi. Vilevile wanamtaka Inspekta Jenerali wa polisi amwagize kiongozi huyo wa chama cha Democracy for Citizens Party atii maagizo ya tume ya mshikamano wa kitaifa ya kufika mbele yake.
Politics. I want to agree with Honorable Junet that when we said that never again, we should never ever again entertain the politics of bloodshed in this country.
Wajua yuko kama yule mtoto, Mheshimiwa Spika, ambaye wageni wakija unamficha kwa sababu ataharibu. Yule mpe mic tu kidogo, Mheshimiwa Gachagua ashaharibu kila kitu. Juzi ameenda kuchapa wale walikuwa wanamsupport ambao ni artist. Leo amewachapa, kesho atafanya mengine na mengine. Kwa hiyo sisi tunasema Rais, shika kasi, sisi tuko ndani ya broad based government na tutakusukuma mbele.
It's about time we call out the NCIC, we call out the National Police Service, we call out the IG for selectively, for being selective on matters law, Honorable Speaker, because it's about time Wamunyoro be arrested.
I know some guys are fearing that maybe his community or this and that will bring something. We don't care. Kenyans are 42 communities in this country. And the law should be applied the way it is, fair and square.
I just want to really support this motion because I cannot imagine in any way as a country, as the young people of this country, that we can be taken back to what happened in 2007. And anyone who supports that kind of utterances, Honorable Speaker, I'd just like to say to them, shame on you.
Anybody who believes that Ruto must go away, then they must remove them through an election. Not what was staged on 26th of June last year, which in itself was an attempted coup.